Mungu awarehemu wazee wetu wa mwambao huu ambao walikuwa wakiamini kwamba riziki zinagawiwa wakati wa asubuhi, na ulikuwa ukitaka ugombane na wazee wa mwambao uswali swala ya asubuhi, alafu urudi kitandani, alafu urudi kulala, wakiitakidi kwamba muda huo ni muda wa kugawiwa riziki. Lakini tusahau maneno haya, albarakatu fil bukuri, siku zote baraka iko wakati wa asubuhi, iko wakati wa kuroka. Unaporoka mapema, ukaamka mapema, ukafanya mambo yako, ukafanya shughuli zako, unakuta kwamba kuna tofauti siku hiyo na siku unayochelewa kuamka. Jaribu kuamka salatu subhi au kabla ya salatu subhi, alafu utekeleze nyajibu zako, ufanye mambo yako, utajikuta kwamba mambo mengi umeyatenda vizuri, tofauti na kuamka kuchelewa. Albarakatu fil bukuri, baraka iko katika wakati wa asubuhi. Kwa hivyo asli ya Waislamu si watu wavivu. Asli ya Uislamu ni dini inayozungumzia umuhimu wa kazi na kufanya kazi. Na mwisho, kazi ina faida mbili, ina faida hapa duniani na ina faida akhira. Ukifanya kazi, ukiwajibika hapa duniani, ujue una faida, lakini na kesho akhira vile vile una faida. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, yoyote mwenye kufanya kazi nzuri man amila saliha, yoyote mwenye kufanya kazi iliyokuwa salama, man amila saliha, yoyote mwenye kufanya kibarua kinachompa kipato cha kutatua changamoto zake na familia yake, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, mtu huyo ajue kwamba ataishi maisha mazuri.